Utashangaa huu ni nini? Nakumbuka yauma min al-ayyam nimepokea kwa mwanachuoni al-Imam Rahil ambao ni ustadhi wangu, shekhe langu Asaid Muhammad bin Sharif Said al-Bidh, akieleza akasema, mwanadamu kila anapoathirika anabadilika haraka zake na lugha ya kile kitu inapungua. Ala sabil mithal, mtu anapofiliwa na baba yake, watamuona anapolia ataanza baba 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 au mama mama mama. Baada ya muda itapungua, itabakia ba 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 ma ma. Baada ya muda itabakia a a. Sasa kuisha, yani ile neno baba, neno mama linapungua mpaka inabakia a a. Tuache huko. Utamwona mtu anapokuwa anamtaja Mwenyezi Mungu, utamwona pengine anaanza Allah Allah Allah, mara anabadilika, tumsikie huu huu huu. Amefika vipi huko? Tilkaiyan, kwa kuathirika, matamshi na haraka ya mwili inabadilika. Na kitu kimoja nilipokipokea kwa Alimamu Rahil Asaid Muhammad ibn Sharif Said al-Bidh, akaonyesha kwamba ajabu ni hii tamshi la Allah Allah, lafdhul jalal, unapolitemka Allah kwa ukamilifu, naam, hata lafdhul jalal ukaipunguza haina madhara, wala sio kwa umeidharau. Punguza alifu moja, tabakia lillah lillah lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Punguza lamu nyingine, tabakia lahu lahu ma fi samawati. Punguza lamu nyingine, tabakia huu, mubtada ina khabari, yeye ni yeye, yeye ni yeye. Na ndio kaona katika Qur'ani huu ni nyingi, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu. Ukizifuatiliza huu ni nyingi sana. Sasa utakuta wale ulama waliopita walikikaa katika hilaku dhikri, utaona watu waita hu hu hu. Aktharu nas kwa sasa halikuwa hawajafahamu kwamba wale wanasema nini, wale yadhkuruna Allaha, wanamtaja Mwenyezi Mungu tena katika jamai, na mili yao inabadilika kwa zile harka, kwa ule kwingi kwa kumtaja Mwenyezi Mungu jalla fi'ula.